Maagizo niliyokupa umeyatekeleza?
Hapana mama.
Naomba utimize ahadi yako.
Sawa.
Karibu sana na pia pole kwa uchovu kipenzi.
Nashukuru, usijali.
Ah, nakuona baba za kijijini.
Nashukuru.
Karibu bwana mdogo wangu, hiki ndo kibanda changu. Umenielewa? Hiki ndo kibanda changu. Karibu sana. Maana toka shemeji yako alivyofariki mdogo wangu, nikapiga hesabu hapa nikaona mambo ya kusumbuana kwenye ile familia, ngoja nitengeneze kibanda changu hapa, maisha mengine yaendelee na pesa nyingine nikaanzisha miradi yangu. Umeelewa?
Asante dadangu. Nimepapenda palivyo kiukweli, na pia niseme hongera sana dadangu. Nimepapenda ni pazuri kweli dadangu.
Ngoja kwanza mdogo wangu. Halo? Mheshimiwa, habari? Okay. Okay, sawa sawa. Ah, uliona? Nashukuru sana mheshimiwa. Hiyo tiketi maana nilituma message uliipata. Nashukuru sana kwa sababu safari yenyewe ni kesho. Yaani nashukuru sana, umenisaidia sana. Nashukuru sana mheshimiwa. Okay. Sawa. Na kiongozi hapo nimemuingizia kwenye akaunti yake, alikwambia itakuwa vizuri zaidi kama mkifanya mapema. Okay, sawa. Nashukuru. Haya, nashukuru sana. Ehe, mdogo wangu. Kwa hiyo hapa ndo kwa dada yako. Na mimi hapa nina safari kidogo kwa ajili ya biashara kama nilivyokuambia, lakini nikapiga hesabu hapa ni nani ambaye naweza nikamchukua kaka na watoto vizuri. Nikapiga hesabu nikakuona wewe. Sawa mdogo wangu? Yes. Sasa mimi nilikuwa naomba nikwambie kitu kimoja. Nimekuita uje ukae hapa uangalie maanko zako, lakini nakuomba sana mdogo wangu, yale uliyofanya kijijini usiyafanye hapa, si ndio baba?
Labda mimi dadangu nikutoe hofu na siwezi kurudia makosa. Ni kweli nilifanya kosa, lakini huu maisha huko tena hapana. Siwezi dadangu, naomba niamini, siwezi nikarudia tena makosa yale ambayo niliyafanya kule.
Kweli? Najua mambo yako. Mimi nashukuru sana lakini kwa kunikubali. Maana mwingine sister bwana jao sio na nini. Nashukuru pia kwa kunisikiliza dada yako, lakini maanko zako sasa hivi waoni kwa sababu wameenda shule. Watarudi, lakini mmoja ni mkorofi.
Kwa hilo usijali, na naomba tu nikutoe hofu, na ukija kuzungumzia kama sio huyo anko wangu mwingine sio mtundu mkorofi, hapana, mimi naweza kusema huo ni utoto tu, kwa sababu miaka inavyozidi kusogea ataacha. Si unajua utoto dadangu.
Ah, yule anko wako bwana yule. Yaani yule. Ah, yeye. Ila kitu kimoja nikuombe mdogo wangu, waandalie chakula mapema. Waandalie chakula mapema, wapikie mapema, muda ukifika washeni TV wenyewe, muangalie vizuri na anko zako, ila watoto wangu. Watoto wangu baba nakuomba. Wale kwa wakati, na kukiwa na shida ya aina yoyote, yaani usisite kunitaarifu mapema, niambie sister bwana, kuna moja mbili tatu hichi na hichi na hichi. Na nikikutumia pesa, jaza kila kitu kwenye friji. Yaani friji lisikose vitu. Umenielewa mdogo wangu? Ehe.
Usijali.
Sasa mdogo wangu, TV unajua kuwasha?
Hapana, baba, ingekuwa vizuri ungeniwashia kwa sababu mimi dadangu Napenda sana angalia mipira ile, sio nasema NBC ile, mimi napendaga Yanga na Simba, zote timu zangu, alafu nazipenda.
Wewe tena. Hizo Simba na Yanga hizo hizo utafanya watoto wangu wasile wewe.
Awe dada yangu ya acha, amna, nitakuwa napika mapema, nafanya shughuli zangu mapema, ila nikikaa hapa kwenye TV nakuwa naangalia movie, haya masinema, mamipira kama hizo Yanga na Simba we.
Basi kama itakuwa hivyo itakuwa ni vizuri. Sasa kitu kimoja, uchelewe dada, niwashie TV sasa hivi. Nenda kaoge upate kula, afu then uje uangalie hiyo TV.
Mzee mwanangu.
Ngoja mwanangu, pigie mbili askari wangu, si unajua. Mzigo wetu, si unajua. Sema simsahau mwanao hapo.
Mwanetu hajala kitu katinga hivi vipi?
Zaka babu yangu namna gani?
Oya mwanangu kitu hichi.
Kwa vipi baharia mwanangu, mbona kama unanichora? Wewe hujui kama mimi situmii au? Wewe mtembezee mwanao bwana.
Tunapiga hata mbili mwanangu.
Wewe vipi?
Au ndio ile kichwa cha nyoka au sio?
Kichwa cha nyoka hicho kibebi mzigo hicho. Ndio tukachukua mazagazaga pale nini juu tunapitia fresh.
Kibosi unajua bwana wewe hatukwami.
Oya mwanangu, msosi we mkubwa huo.
Mheshimiwa kwema?
Oh, goli mkubwa.
Haina noma.
Oya nini
Oya vipi
Hapa si
wewe?
baharia?
salama bwana.
Oya vipi mbona salamu za kike hizo wewe?
Kurusha.
Njoo wewe, mbona salimia uko mbali, njoo.
Hamna mheshimiwa, salamu tu.
Njoo bwana, njoo, njoo. Njoo.
Basi hizo babu yangu za kibi mkubwa, ngoja kwanza kidogo.
Mbona kama hivyo sasa mwanetu?
Umesikia? Ngoja kwanza kidogo za msikilize kwanza.
Mbona hivyo mwanangu, sikiza basi kwanza na ujumbe wako.
Kwa mpigie kwanza hapo.
Oya.
Oya kibeki kwa kirudi.
Poa mwanangu, sema nini? Takukamata tu mwanangu, hamna noma wala nini. Fresh.
Nasikia nikwambie. Unajua lazima niheshimu, ila Waswahili wanasema hivi, ama wale watu wa kale, wazee wetu, usikatae wito ila kataa neno. Lakini sasa nilivyoiona tu simu yako, haya je, na mkubwa kukataa neno lako au kukataa simu yako we.
Okay, sawa. Vipi watoto wa kiume?
Nashukuru Mungu kiukweli wanaendelea vizuri sana kwenye masomo yao, ila yule mtu mfupi yule yule bilikimo ni msumbufu. Wewe anafanya fujo mpaka basi, ila tunachoshukuru yule supatoli wangu anaendelea vizuri sana. Yeah. Kila kitu kinaenda vizuri mpenzi wangu.
Sasa Mai, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua nyinyi watoto wa kiume tofauti na sisi watoto wa kike. Sisi watoto wa kike ni wastaarabu, kwa tuna pilika pilika. Ila nyinyi wa kiume, yaani nyinyi watundu afu mna pilika pilika sana.
Anasemaje? Kila mwamba ngoma utetea kwake ama uvutia kwake, na ndio hicho nikiona kwako, ila na lazima nyinyi mjitetee nyinyi wanawake, lakini sisi bado tunatutenga fulani la
Kipenzi changu, kibaba wangu, bamkali.
Nishasikia hiyo. Unajua na mimi nikiongea na my love wangu, my sweet wangu, bibi wangu, awe ila hapa pana kitu.
Na unajua nimekuita hapa na shida. Chi babangu. Nilikuwa na shida milioni 2.
Kusema kweli mpenzi wangu baby. Nikisema nitakupa hapa na kuja kuzingatia kiukweli, ATM kadi yangu toka juzi naona kama inasumbua. Hakuna kilichoharibika. Inabidi niende benki dirishani nikadraw. Kinachoharibika baby, unachokifanya. Naenda dirishani na draw pesa. Hakuna chochote kinachoharibika sababu gani? Ila please. Like
Kwa hiyo maana baby hujanielewa lakini jamani.
Nimekuelewa na nimekusikiliza na najua nasikia yako unachokitaka, lakini kitu yani mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria uje nikupigie wewe simu, ila nilipoiona tu simu yako nikaona yes, muda ndio huu.
Ila Ngoja nipigie tangu asubuhi.
Hamna mayosi ndio umewahi bibi yangu. Ukipiga wewe ndio kama nimepiga mimi, hakuna kilichoharibika. Usijali, ila leo abiria, chunga mzigo wako. Leo nakupeleka mwenyewe nyumbani kwenu. Kweli.
Okay baby, sikiza nikwambie. Nyumbani kuna mama kwa sipendi akuone.
Naijua hiyo. Abiria, chunga mzigo wako.
Ah, kwa mimi nikudanganya?
Hapana, ila usijali. Sifika hadi kwenu. Ila nakuona unaingia kwenye mlango wa nyumbani kwenu afu mimi huyo nakimbia.
Hamna bwana mai bwana.
We, naijua hiyo. Bye.
Alafu wewe.
Mama, nimekuja kukuona mamangu. Unaendeleaje lakini?
Odi.
Bado.
Odi.
Karibu Penina.
Za saizi jamani.
Salama. Karibu Penina.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Habari za nyumbani?
Nzuri, unaendeleaje?
Sio kwema sana. Sio kwema sana mwanangu.
Pole. Pole sana mama.
Asante mwanangu.
Penina. Jana nimekutana na Siku. Nikamwelekeza jinsi mama anavyoumwa. Ndio maana unamuona yuko hapa.
Oh, basi sawa. Na mimi nimekuja kumuona mama.
Karibu sana.
Asante.
Mama, tokea nilivyokuacha unaendeleaje?
Bado mwanangu naumwa. Tena naumwa mwanangu haswa. Bado najisikia hali mbaya. Hapa nilipo mwanangu, najikatia tamaa ya maisha. Nahisi sitakuwa na maisha marefu.
Mama, usikatie tamaa. Mimi ni mwanaume. Najua nitapambana kivyovyote vile. Nitakusaidia na utapona mama.
Hela hauna, kazi yenyewe sielewi kazi yako mwanangu. Upata wapi hela mwanangu?
Mama, mimi nina kiasi kidogo hapa ninacho. Natumaini kinaweza kikakusaidia. Ngoja nikupe. Hii hapa mama. Chukua. Sawa. Usijali mama, niko pamoja na wewe.
Asante mwanangu. Mungu akutangulie.
Usilie mama.
Kulinde Mungu mwanangu.
Usilie.
Mungu akubariki.
Usilie mama. Sawa. Noeli.
Naam.
Mimi naenda.
Ngoja nikusindikize.
Hapana, usijali.
Hapana Penina. Naomba nikusindikize.
Penina. Penina.
Abe.
Ninashukuru kwa ile pesa ambayo umempatia mama. Umeipataje ile hela? Mbona hela ni kubwa sana? Unajua umenitisha Penina.
Noeli, mimi kuna ubaya kumsaidia mama yako?
Hapana Penina. Zile hela ni nyingi.
Noeli, unajua ya Mungu ni mengi sana. Yaani hata sijui nielezeje. Ila Mungu yeye ndo anajua.
Penina, inaweza ikawa sawa. Lakini siamini. Ni ngumu sana kuamini.
Wewe acha tu. Aya, mimi naenda. Wewe rudi.
Basi sawa, mimi ngoja nikamwangalie mama.
Sawa.
Haya sawa, narudi nyumbani.
Noeli.
Naam.